Leo tunakwenda kuzindua tena kitu kinaitwa Yanga Habari. Hii Yanga Habari utaipata kwa njia ya ujumbe wa kawaida, SMS ya kawaida. Ukisubscribe hapo unapata taarifa yako ya kwanza ukiwa na simu yako. Sasa hapo haijalishi una simu ya kubonyeza, una Nokia gani, sijui una nini na nini, ukiwa na simu yoyote, hata hizi simu janja, unaweza kupata taarifa yako ya kwanza. Alafu ukishakuwa na hii simu janja hii sasa, kwa maana ya smartphone, utapata linki ambayo itakupeleka kwenye application. Lakini wale ambao hawana hizi, watumia tu simu ya kawaida, utapata nafasi ya kupewa taarifa wa kwanza na Yanga Habari. Yanga Habari inafanyaje kazi? Hapa naomba wanachama na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans mnisikilize kwa makini, kwa sababu jana tulivyotangaza taarifa ya kwanza ya maboresho ya kikosi chetu kwa kumtangaza Clatous Chota Chama asubuhi, watu ni kama waliamka hivi alafu taarifa wakawa wanapigiana simu, ingia kwenye peji ya Yanga, ingia kwenye peji ya Yanga. Tunataka sasa hivi pale pale ulipo na simu yako hiyo hiyo unapokea notification na unapata taarifa kwamba Yanga imemchukua tena mchezaji fulani, Yanga imemuongeza mkataba mchezaji fulani, Yanga imemrelease mchezaji fulani. Lakini pia sio taarifa tu za usajili, taarifa zote za shughuli zote za club tutakuwa tunakupatia hapo kwenye Yanga Habari. Kwa mfano, sasa hivi najua kiu cha watu wengi pia ni kutaka kusikia kuhusu kambi ya Young Africans ya msimu huu. Kambi inawekwa lini? Wachezaji wanaripoti lini kambini? Na kambi itawekwa wapi? Haya ni maswali matatu ambayo tumekuwa tukiulizwa sana, na hata nyinyi waandishi wa habari mmekuwa na shauku kutaka kuyajua. Yanga inaripoti lini? Kambi yao itaanza lini? Na kambi yao itakuwa wapi? Sasa kupitia Yanga Habari ambayo tunaizindua leo, majibu yote haya yatapatikana pale. Utakuwa wa kwanza kujua bwana, Yanga wanaingia kambini tarehe fulani. Simple message unaipata kwenye simu yako. Tunakuwa karibu na wewe mwanachama wetu. Yanga wachezaji wamesharipoti kambini, kambi itawekwa sehemu fulani.
PIDECK